Shalom wana na ukuhani wa Mungu katika Kristo Yesu. Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, kipindi kinachokuletea simulizi mbalimbali za wana wa Mungu na namna wanavyotembea na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku, lengo likiwa ni kumfahamu zaidi Roho Mtakatifu ambaye ndiyo zawadi kuu na ya thamani ambayo Mungu Baba ametukirimia ndani ya Kristo Yesu. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka Sonship Spirit TV. Endelea kubaki na mimi, andaa kalamu yako na karatasi uweze kujifunza ni kitu gani siku ya leo Roho Mtakatifu ameandaa katika meza hii ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu. Naam, mwana wa Mungu katika Kristo Yesu, leo kwa neema ya Roho Mtakatifu Bwana ametuletea kuhani wake wa kifalme ambaye tutakuwa naye siku ya leo na atashare na sisi mambo mengi sana na ambayo Roho Mtakatifu ametaka leo tuyapate sisi kama mwili wa Kristo. Mwana wa Mungu, karibu sana katika kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu, tunayo shauku kubwa sana ya kusikia kutoka kwako na tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo. Tungependa kufahamu kwa shauku kuu, wewe ni nani, unafanya nini, na kwa ufupi tuweze kukufahamu ili tunapokusikiliza tujue leo Bwana amezungumza na sisi kupitia nani.
Amina sana, asante sana Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa majina naitwa Mchungaji Faraji Chembe, ni mchungaji mkazi wa huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, na leo nina furaha sana kuwa pamoja
Nani Kijiweni na Roho Mtakatifu na wana wa Mungu wote. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa shauku kuu sana tulikuwepo pale katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 4 ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, japo hatukupata nafasi sana ya kuzungumza. Kwa leo tulikuwa na shauku kuu sana kusikia ni jambo dogo au mambo machache mawili matatu ambayo tunaweza tukayapata, ambayo zilikuwa ni shauku za mioyo yetu kuyasikia pale katika maadhimisho. Unaweza mchungaji mkazi kutuambia labda kwa sentensi moja maadhimisho yote yale unaweza ukawekaje katika sentensi moja, ni shauku yako ilikuwa ni nini yale?
Amina sana. Ya, ni kweli mwezi huu wa pili tarehe 14 tulikuwa tuna maadhimisho ya huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri ambayo tulikuwa tunasherehekea miaka 4, ambapo kilele chake tulifanya mpaka tarehe 17 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambayo Kijiweni pia tuliwakaribisha. Ya, ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 4 ambapo kwa neno moja nasema ni miaka 4 ya kuongozwa na Baba. Miaka 4 ambayo Baba ametulea, Baba ametufundisha. Tulikuwa naye pamoja kuanzia siku ya kwanza kabisa ambayo huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri inaanza tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020 kwa mpaka hiyo miaka 4 tumeona namna ambavyo ametulea, namna ambavyo yeye mwenyewe ametuongoza. Kwa hiyo tulikuwa tunasherehekea hivyo, bwana ndugu mtazamaji.
Asante sana. Na kwa kusikia hivyo, kwa sababu yalikuwa ni maadhimisho ya miaka 4, inamaanisha ni kuanzia 2020, 21, 22 na 3 mpaka 2024 sasa. Ni jambo gani ambalo ukilitizama sasa hivi mwaka 2024 ambalo unalikumbuka mwaka 2022 ambalo huwezi kulisahau wakati huu unaposherehekea miaka 4, unasema lile hakika Roho Mtakatifu ulifanya?
Kweli. Ya, kweli kuna mambo mengi sana ambayo nikiangalia nyuma kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa huu mwaka huu 2024, namna ambapo Baba amekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo nikikumbuka tu jambo moja ambalo kila tukikumbuka sisi wachungaji wenyewe na wana wa Mungu tukiwashirikisha namna ambavyo mambo yalivyokuwa, ya ni jambo ambalo nabaki nacheka na nazidi kumfurahia huyu Baba, nazidi kumfurahia na roho yake ambayo ametupatia. Tukiwa tumeanza huduma kuanzia tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2020, ambapo tulianza ibada ya kwanza kabisa tulifanya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020, lakini tulienda kwa wiki 8 tukiwa tunafanya huduma.
Ndio.
Yaani kuanzia wiki ya kwanza tuliendelea kujifunza kwa sababu Baba alikuwa anatupatia project yake ambaye ni Kristo Yesu na kazi kamilifu ya msalabani. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kujifunza pamoja na wana wa Mungu ambao tulikuwa tumeanza nao kipindi hicho. Lakini katika kipindi chote cha wiki 8, ilikuwa ni wiki 8 ambazo zilikuwa wiki 8 ambazo zilikuwa ni nzito kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tulianza kujiuliza, tukaanza kupata ile migogoro nafsi sisi wenyewe wachungaji, kwa sababu tumetoka katika huduma mbalimbali, tumeshtoka katika wachungaji mbalimbali, tumetoka katika makanisa mbalimbali mpaka ambapo taifa la Bwana ambalo lilikuwa limeanza huduma kimataifa Pete ya Muhuri. Lakini baada ya kuanza kujifunza wiki 8, tukawa tunajiuliza kitu gani cha tofauti ambacho sisi kama huduma tunajifunza katika kipindi hicho. Kwa wakati tukiwa tunaendelea vile vile kujifunza kuhusu kazi kamilifu ya Yesu Kristo ya msalabani na kumfunua Mungu Baba katika Kristo Yesu, bado tukawa tunajiuliza ni ujumbe gani ambao Baba ametupatia, ambapo mtu tukisema kwamba kwa nini unakuja katika taifa la Bwana Pete ya Muhuri, unakuja kufuata nini? Si ndio? Ni kitu ambacho tulikuwa, yes, ni kitu cha tofauti ambacho unakuja ndani ya taifa, hicho ni kitu ambacho nini unakuja kujifunza.
Tofauti.
Kwa baada ya wiki 8 tukawa tumekaa sisi wenyewe, of course haikuwa ni rahisi, kwa sababu kuna watu wengine wana Mungu wanatamani kuja kila siku kuendelea kujifunza, kwa sababu wanaona hicho ni kitu ambacho Bwana ametupatia kwamba tujifunze kuhusu Kristo Yesu na kazi kamilifu ya msalabani.
Unanitengenezea shauku ndani ya hizi wiki 8. Ni jambo gani ambalo unasema kwamba zilikuwa ni wiki nzito, wiki za kujifunza sana, na wiki ambazo mlikuwa mnajaribu sana kutafuta utofauti gani au jambo gani la utofauti ambalo Baba anataka nyinyi mlifanye kama huduma, kwa sababu mlikuwa mnaanza. Unaweza kutudodosa kidogo ndani ya hizi wiki 8 zilikuwa na matokeo ambayo ni kitu ambacho huenda labda mlitembea nacho mpaka sasa?
Yani kweli kuanzia siku ya kwanza kabisa, wiki ya kwanza ambayo nisema ni tarehe 16 mwezi wa pili ambayo tunafanya huduma, Bwana alikuwa ametuambia kwamba taifa la Pete ya Muhuri ametufanya kuwa mfano kwa watu wote, kwamba we are an example to men, kwamba sisi ni taifa ambalo Bwana ametufanya kuwa mfano kwa watu wote.
Ndio.
Na kitu cha muhimu ambacho tuna cha msingi kabisa, Bwana anapokupatia wazo, si ndio? Ni wazo ambalo lilikuwa tayari, ni wazo ambalo ni timilifu, kwa sababu Mungu ana tabia ya kujitoa yeye mwenyewe katika kila kitu ambacho anakitoa, si ndio? Bwana alipotangaza kuhusu mpango wa wokovu, alijitoa yeye mwenyewe. Ndio maana tunaona kwamba Mungu akauvaa mwili, tukamwona Yesu Kristo akaja duniani akateswa, hata kufa, akazikwa na kufufuka. Leo hii tunapokea wokovu. Na hata katika huduma wazo lilikuwa kamili, lakini ilikuwa ni pati yetu sisi kuelewa huo utofauti ambao Bwana anatuambia kwamba we are an example, sisi ni mfano kwa watu wote. Mfano kwa sababu gani? Kwa Bwana alikuwa anaendelea kuzungumza na sisi katika hizo hizo wiki 8, akatuambia kwamba nitakupatia injili ya kubadilisha watu wote ambayo itaanza kuwabadilisha nyinyi na watu wote ambao ninawaletea, si ndio? Kwa Bwana alikuwa anaendelea kuzungumza kwa mazingira tofauti tofauti, kwa kutumia watumishi tofauti tofauti, sisi wenyewe ambao tulikuwa tumekusanyika, yani wachungaji tofauti tofauti, Bwana alikuwa anaendelea kuzungumza. Ilikuwa bado hatujapata kukaa pamoja kujua sasa hii injili ambayo Bwana ametupatia ni injili ya namna gani. Kwa nini? Kwa sababu tunasikia kuna injili nyingi huko, makanisa mengi yana vitu vyao ambao Bwana amewapatia, si ndio? Kwa katika kipindi hichi ambacho tulikuwa tumekaa pamoja, matokeo yalikuwepo, kwa sababu wana wa Mungu bado walikuwa wanaona wamekuja katika huduma ambayo inamfunua Mungu Baba katika Kristo Yesu na kazi kamilifu ya msalabani. Kwa wakawa wamefurahia kwa sababu ni kitu ambacho cha tofauti. Tukawa tunaona namna ambavyo wana wa Mungu wamewekwa huru, waje kuja tu hapa kwanza kumjua Mungu Baba na kuwa na ushirika naye. Lakini ilikuwa bado hatujaweka wazi mpango wetu sisi ni nini. Kwa sababu hata Yesu alipokuja hapa duniani anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alikuwa anafanya huduma lakini anaweka mpango mkakati uliomleta mahali hapo, ule ujumbe ambao alikuwa nao. Kwa sisi tulikuwa bado hatujaweka ujumbe tuliokuwa nao kwa wana wa Mungu. Ni ujumbe gani ambao Bwana ametupatia?
Naam.
Kwa sisi wenyewe tukaanza huo mgogoro nafsi, wachungaji tukakaa pamoja tukasema sasa tutulie tuendelee kumuuliza Bwana ni ujumbe gani ambao ametupatia, si ndio?
Asante sana mchungaji mkazi. Mwana wa Mungu, kama ambavyo nilisema awali, ni vema kama utakuwa na karatasi na kalamu, kwa sababu katika meza ya Roho Mtakatifu siku zote kuna vinono na vya kujifunza ambavyo vitakufaidia, vitakujenga na kukuimarisha kuendelea kutembea na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Mchungaji mkazi, umegusia swala la ujumbe, mpango mkakati na utofauti wa kile ambacho injili ambayo Baba amewapatia. Labda katika hizo wiki 8 mlipata majibu ya haya mliokuwa mnamuuliza Bwana, na ni yepi kama unaweza kutushirikisha wana wa Mungu tukayafahamu?
Yes. Yes, na ndo maana nasema ile jambo moja ambalo nikiangalia mwaka 2020 ni jambo ambalo ninajivunia, ni jambo ambalo sisi kama taifa tunalifurahia namna ambavyo Baba amekuwa pamoja nasi.
Ndio.
Si ndio? Baba sio mchoyo. Si ndio?
Kweli kabisa.
Ukiwa na mgogoro nafsi, Baba anaendelea kujifunua. Anataka tu watu ambao kila siku tuna kiu na shauku kujua zaidi kwenye kile kitu ambacho anatupatia. Kwa
Umetupa jibu zuri sana. Sisi tunasemaga Mungu hakupi vyote, kumbe Mungu sio mchoyo.
sio mchoyo.
Naam.
Yes, kwa hiyo baada ya kukaa hizi wiki 8 ndipo ambapo kila kitu kikawa kiko very clear, kila kitu kikawa vizuri, namna ambavyo Bwana akatupatia ujumbe. Yes, sisi kama taifa sasa hivi huduma kimataifa ya Pete ya Muhuri, taifa la Bwana, tukapewa ujumbe.
Ndio.
Ujumbe ukakaa vizuri ambao tukaja kuwasilisha sasa kwa wana wa Mungu na kwa kila mwana wa Mungu ambaye anakuja ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, anajua amekuja kufuata nini, si ndio? Wiki 8 hizo Bwana Akaanza kutukusanya pamoja, akatuweka pamoja, na tunamshukuru Bwana kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha corona mwaka 2020 kama tunakumbuka. Ya ilikuwa ni kipindi cha corona, kwa hiyo shule zilikuwa zimetulia. Sisi ambao kipindi hicho tulikuwa chuo, tulikuwa tumepata tunasema ile muda chuo vilikuwa vyuo vilikuwa vimefungwa kwa sababu ile quarantine ambayo kila sehemu zilikuwepo.
Ndio.
Kwa baada ya kukaa pamoja kama wachungaji, Bwana akatufunulia ujumbe ambao kuanzia hapo ndio ujumbe ambao tunahubiri duniani kote. Ukija PTM ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ndio ujumbe tuliokuwa nao. Kwa hiyo tulipata majibu.
Mwana wa Mungu, pia kwa sababu tuko katika meza ya Roho Mtakatifu tunaweza kutambua ujumbe.
Yes, taifa la Pete ya Muhuri, taifa la Bwana, tuna ujumbe ambao Bwana ametupatia, ambao ujumbe wetu ni kuandaa wana, si ndio?
Ndio.
Ukuhani wa kifalme, wafalme wa kikuhani, urithi wa Mungu na warithi wenza wa baraka za Mungu Baba pamoja na Kristo na watakatifu wote duniani wenye roho wa Mungu na nguvu zake, wanaoishi katika roho wa Bwana wa majeshi na amani. Huo ni ujumbe wa kwanza ambao Bwana ametupatia, lakini pia hapo hapo Bwana ametupatia ujumbe wa pili wa kuandaa wana kuwa wafalme, kutawala pamoja na Kristo sasa kama ambavyo tutatawala pamoja naye atakaporudi mara pili kwa ajili yetu sisi kanisa, mwili wake. Kwa ndio huo ujumbe ambao Bwana akawa ametupatia, ndio project yetu duniani kote.
Kama ambavyo tumesikia ujumbe wa taifa la Pete ya Muhuri. Mwana Mungu, nipende kukukumbusha kwamba kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu kinakujia kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri inayofanya huduma zake kila siku ya Jumapili kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 jioni Sinza kwa Remi. Na kwa mawasiliano zaidi tutaambatanisha pamoja na video hii uweze kushiriki pamoja nasi ibada kama mchungaji mkazi anavyotuambia na alivyotuweka wazi kuhusu ujumbe. Mchungaji, kwa ufupi ningependa kukuuliza, naona Mungu naamini ningependa kufahamu ni fahari gani unajivunia ndani ya hii miaka 4 ya huduma?
Yes. Kwa miaka hii yote minne, na ni jambo ambalo tulilizungumza sisi kama wachungaji katika haya maadhimisho, ni namna ambavyo kupitia ujumbe huu, namna ambavyo haya maono ambayo Bwana ametupatia yalivyofanyika kwetu sisi wachungaji na kwa wana wa Mungu ambao Bwana ametupatia. Hiyo ndio fahari kubwa, namna ambavyo yale maono yamefanyika katika kila eneo la maisha yetu. Maana kupitia ujumbe Bwana hajatuita tu sisi kuwa madhabahuni, maana tumesema ujumbe wetu sisi ni ukuhani, wana na ukuhani wa kifalme, lakini pia tuna wafalme wa kikuhani, yani tuna wafanyabiashara ambao wanamwakilisha Mungu katika maeneo yote waliokuwepo, si ndio? Kwa hiyo ni miaka ambayo tumemshuhudia Bwana kwanza sisi wao ukuhani wa kifalme, yani madhabahuni, wachungaji, mitume, manabii, walimu, wainjilisti tunao ndani ya taifa la Pete ya Muhuri ambao tumeona namna ambavyo wamebadilishwa na huo ujumbe, lakini pia tuna wafanyabiashara ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, tuna wafanyakazi ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, tuna viongozi wenye maono ndani ya taifa la Pete ya Muhuri, na hao wote ni matokeo ya ujumbe ambao Bwana ametupatia kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa hivi 2024. Kwa jambo ambalo ninajivunia na fahari kabisa ni namna ambavyo katika miaka minne hii namna ambavyo tumefanyika hayo maono ambayo Bwana ametupatia. Hilo ni jambo pekee ambalo najivunia.
Umegusia jambo zuri sana ambalo mimi huenda na mtazamaji wa Kijiweni na Roho Mtakatifu amekuwa anajiuliza sana kwamba kumbe kuwa mwana wa Mungu au kuhudumu au kuhubiri Injili ya Kristo sio madhabahuni tu. Unaweza kuzungumza kidogo tu kuhusu hilo swala?
Yes. Yeah. Tangu mwaka 2020 Bwana baada ya kutupatia huo ujumbe, kwa sababu nadhani ni maswali ya watu wengi, tukianzia na sisi.
Sana, hasa vijana.
Yeah.
Yes.
Yes, tukianzia na sisi ambao Bwana ametuita kuanzia tulipokuwa vijana. Ni jambo ambalo tulikuwa tunajiuliza. Na nilikuwa nazungumzia kuhusu ile migogoro nafsi ambayo kuanzia sisi wachungaji tulikuwa nayo.
Ndio.
Ni kweli Bwana umetuita katika huduma hii ya kutupatia huduma yako, si ndio?
Yes. Yes.
Tulikuwa tunamuuliza Bwana ni huduma ya namna gani? Kama ambavyo nimetangulia, kwa sababu sio kwamba huko nyuma tulikuwa hatujakaa chini ya huduma nyingine au hatujakaa chini ya makanisa mengine, si ndio? Tulikuwa tumekaa. Sasa hii huduma ambayo umetupatia, what more? Yaani kitu gani ambacho mpango wako zaidi ambao Bwana unataka kuweka wazi, si ndio? Kwa hiyo kitu kimoja wapo ni hiyo wafalme wa kikuhani.
Ndio.
Kwa Bwana baada ya kutupatia hivyo akawa ametuambia kwamba huduma sio tu kusimama madhabahuni kwa ajili ya kumfunua Mungu au kufunua wazo la Mungu. Hapana. Kuanzia kitabu cha Mwanzo tukiangalia huko mpaka kitabu cha Ufunuo tunaona kuna watu mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali ambao walikuwa wanamfunua Mungu, si ndio?
Ndio, ndio.
Sio tu makuhani kama ambavyo tulikuwa tunaona. Ndio maana tunaona kuanzia hata wafalme, Tunaona kina Yusufu ambao walikuwa wamekaa chini ambao walikuwa ni waziri mkuu, lakini tunaona anafunua wazo la Mungu, si ndio? Tunaona kina Luka madaktari, lakini bado walikuwa wamebeba wazo la Mungu. Kwa hiyo Bwana kama ametuambia kwamba ninapolifunua wazo langu mimi la ufalme wake hapa duniani, si ndio? Ninahitaji kila mmoja katika sehemu ambayo ninamweka alifunue hilo wazo. Ndio maana tuna wafalme wa kikuhani. Wewe ambao uko hospitalini, mfano sisi kipindi hicho tulikuwa wakati Bwana anatufunulia wazo, tulikuwa bado tuko mashuleni na tulikuwa tunasomea udaktari. Bado uko katika udaktari, unatakiwa mfunue Kristo mahali ambapo ulipo. Walimu wanatakiwa tumfunue Kristo mahali ambapo tulipo. Wafanya biashara, unapofanya biashara huko, wewe pia umewekwa nafasi hiyo kwa ajili ya kumfunua Kristo mahali ulipo. Ndio kitu ambacho Bwana wakati miaka hiyo katika mwaka huu 2020 ni kitu ambacho alikuwa anatufunulia. Kwa hiyo tuna wafalme wa kikuhani ambao tunahakikisha kila mtu mahali popote alipo, ni jukumu lako kumfunua Kristo, ni jukumu lako kumwasilisha na kumwakilisha Mungu Baba hapo hapo ulipo. Watu wamuone huko huko, wamjue, wamtambue na wamfahamu huyu Kristo ni nani.
Na kumbe sio excuse, ni swala ambalo kila mwana wa Mungu ndani ya ufalme wa Mungu ni jukumu lako kamili kwamba unatakiwa kumfunua Kristo na watu wamjue popote ulipo.
Yes. Mahali popote ulipo.
Ninaamini kwamba mwana wa Mungu hilo umelielewa kama mimi nilivyolielewa. Kwa hiyo kupitia kipindi cha Kijiweni na Roho Mtakatifu, endelea kushirikisha wengine waangalie vipindi vyetu kutoka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, nao waweze kufahamu hili ambalo na wewe umelifahamu.
Of God is moving this place. The Holy Spirit is moving in this place. The Spirit of God is moving in this place. The Spirit of life is moving in this place. The Spirit of the Father is moving in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. There's an overflow of shalom, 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 an overflow. Open heaven, open heaven, open. Every step I take, I see open heaven. Everywhere I move, I'm under open heaven. Everywhere I move, I am an open.